Ndogo nishawahi kusema kwamba timu zote zina hadhi sawa. Ndio maana hata wale mnawasifia, nilikwambia wale sisi tunahesabu kama timu nyingine. Kwa hiyo hata hawa na siku zote timu kama, kwa sababu wanakuja napotelea mbali, wanajua watashuka daraja, lakini mgonjwa ataka kufa na muuguzaji. Haya ishawahi kuwakuta Simba. Leo imeshuka daraja, Simba akapigwa mbili na magoli yote mfungaji ilikuwa Madundo Mtambo. Sasa tulikuwa tunajua kabisa hivi kama ungekuwa na kaza miezi zote wasingekuwa katika hali hii. Lakini kikubwa cha msingi tu ni waombe wana Yanga, wapenzi wanachama wa Yanga, tuendelee kusupport timu yetu, lakini sisi ndio mabingwa tena kwa mara ya tano. Narudia tena kauli yangu, sisi ndio mabingwa tena, sisi ndio mabingwa.
Lakini bado mechi hazijaisha mzee Msumi. Ligi bado.
Nakubali ligi bado mechi ngapi? Hatujapunguza leo 9 eh. Kwa hiyo wewe subiri, sisi ndio mabingwa,
Wataki wasitaki.
uwezo unaonekana.
Bwana mzee Msumi, kucheza na timu ambayo iko mkiani na inawapa tabu kiasi hiki,
Jambo la kawaida. Hata nyinyi mnaopenda timu zenu Ulaya, timu ndogo zinafunga timu kubwa. Sasa sio ni ajabu Yanga kuteleza.
sio kwamba
Nasema hivi, kubwa wana Yanga tushikamane, kubwa tuwape ushirikiano viongozi wetu na benchi la ufundi, lakini sisi ndio mabingwa.
Sio kwamba ile ambalo inasemekana watu wameanza kucheza mechi zenu mzee Msumi.
Sasa hilo silijui mimi, nasema kile ninachoona kwenye macho yangu, naongea kwa kauli yangu.
Na hilo
Haya maneno ya pembeni mimi si ajali, na ndio maana wengine wakasema wale wametoka nyumba nyeupe, lakini usisahau Zanzibari walikwenda kuvalia chooni. Lakini bahati mbaya mimi nalaumu sana hawa wachambuzi wa mchongo, ukweli hawataki kusema. Sasa huu katika jamii hausaidii. Si jambo la kawaida kumkuta kobe juu ya mti. Ukiona kobe juu ya mti, jue kapandishwa na binadamu, sio maisha yake. Sasa na mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Leo marefari wao nje waliwataka wao, lakini baada ya mechi tumemsikia Shabaraka anachosema, kwa nini hapa tuna marefari? Washasahau. Ndio isema dabi hata ikapigwa hata Bunju, Yanga tutaweka timu.
Unasemaje mzee Msumi?
Dabi hata ikapigwa hata Bunju dabi hapo hapo kuna shamba la mpunga pale pale, kwa sababu Bunju na pale hakuna tofauti, kijesha mvua hapa na jaa maji.
Pale pale kwenye uwanja wao wanapoamka na kulala.
Lakini kimsingi dabi imekwisha, sisi tunahesabu kama ajaye ndio saizi yetu. Nia na mazumuni, kauli mbiu yetu ni ile ile, daima mbele. Lakini kuna methali moja tunasema hivi, ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Hiyo ina maana gani?
Hiyo ina maana gani mimi?
Ukiwa unamaanisha nini mzee Msumi?
Hivi kazi ya macho nini?
Ona.
Kuona.
Kazi ya masikio?
Sikia.
Kilichotokea pale nini? Sasa neno ngedere katema bungo, goli mbili tukachomoa. Sasa ngedere katema bungo, msitu umenona, nyani ya kondi.
Amkondi wananchi.
Hatukondi wananchi,
Lakini wananchi inaonekana ni kama substitutions za kocha ni kama haziwafurahishi kabisa.
sio kazi yetu, sio kazi yetu.
Sio majukumu yenu, lakini
Nasema hivi, huyu anasema hivi anakosea. Hata ukimpeleka mgonjwa hospitali mwenye majukumu daktari, yeye atajua matibabu yake nini, nimpe dozi size gani. Sasa kazi ya mwanachama na shabiki kujaza uwanja, mambo ya kitaalamu ndio wameajiriwa watu.
Young African haina tatizo, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mungu.
Kuna pressure yote ambayo mnaipata?
Hatuna pressure, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuongoza ligi.
Bado mapambano yanaendelea.
Ya, mechi bado ziko nyingi na tunaendelea kupambana ili tuweze kupata alama tatu kila mechi.
Wakati mwalimu anafanya sabu ya Buba, ni kama mashabiki waliamka. Ukiangalia huenda pressure matokeo namna kama mashabiki walikuwa inachagiza na kile mwalimu akifanya. Wito wako labda kwa mashabiki pindi ambapo mechi inapoendelea na mwalimu anafanya sabu.
Waendelee kuisupport timu.
Mjumbe, umecheza na timu ambayo inakaribia kushuka daraja. Unaona ushindani wa namna hii, na kadiri siku zinapozidi kwenda, manake mechi zinapungua, uzito unazidi kuongezeka. Kama viongozi mnajipangaje kwenye tahadhari ya namna hiyo? Mashabiki wanaamini hapo.
Hiyo ni kwenye technical bench zaidi, lakini ila unapocheza na timu ambayo inakaribia kushuka daraja lazima tutarajie mechi itakuwa ngumu upande wako, na ukizingatia sisi tulikuwa tunapambana ili tuweze kupata matokeo, lakini matokeo ndo kama mlivyoyaona. Tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu, tunaendelea kuongoza ligi. Asanteni sana.
Haya mjumbe.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe.
Kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.